Mwisho wa mwanaume umejaa mashaka. Ana umri wa miaka 50 mpaka 68 na sasa amestaafu kazi. Alifanya kazi kwa bidii maisha yake yote, akalea mke na watoto wake vizuri tu. Alijinyima raha za maisha kwa kulipa ada ya shule ghali na gharama za maisha kwa watoto wake hadi nje ya nchi. Sasa watoto wamekuwa na wako vizuri kimaisha huko Ulaya, na mke wake amehamia huko kuishi na watoto wake. Sasa yuko peke yake nchini kwake, mke na watoto wake hawamjali tena, wametimua mbio, wote hawapo. Sasa imebidi aanze tena upya maisha ya ubachela, huku akipambana na shinikizo la damu na magonjwa mengine ya uzeeni kama kisukari na presha. Huu ndio ukweli kwa mwanaume au kwa wanaume wengi wenye tabaka la wafanyakazi wenye mke mmoja. Uzee wao kwa kawaida ni wa upweke, shida na huzuni ndo vichwa huwa vimejaa hivyo. Wanawake wanapenda sana watoto wao zaidi ya waume zao. Haijalishi mwanaume alipambana kiasi gani, kadiri anavyozidi kuwa mzee ndivyo uthamani wake unavyopungua kwa mke wake. Wanaume wanajitolea sadaka, lakini wanaopata thamani ya utu wao ni wachache sana. Wakati huu mwanaume huyu ambaye hana nguvu tena, pensheni tu ndo inamsaidia, hana hata mtu wa kumwangalia kwenye sebule yake. Mume yuko peke yake, mke yuko nje ya nchi na watoto wake. Na bahati mbaya zaidi, kinachowafanya watoto wengi wapate laana, wanaimba nani kama mama, kwa sababu tu ya uchungu wa miezi 9 tumboni mwa mama yao. Wanasahau kwamba wasingetokea hapo walipo endapo hawa wazazi wao wawili wasingepatana wakawa sehemu moja. Baba pia na umuhimu wake, hata kama amezeeka kiasi gani. Na kuna baadhi ya wamama huwa wana tabia za kishetani, kupanda maneno maovu kwa watoto wao. Wanamwambia mzee wenu kwanza ni malaya, hanijali, ana michepuko huyu. Watoto wanajazwa sumu, na wakishajazwa sumu ndo baba hatumiwi hata hela ya vocha. Wamesahau kwamba huyo huyo baba ambaye wamejazwa sumu kuhusu yeye ndiye aliyowalipia ada kutoka nursery mpaka kwenye hizo shule za nje ya nchi. Wamepata mafanikio, wameanza kuimba nani kama mama. Sizungumzii ubaguzi wa wazazi, lakini ninazungumzia mtoto kuelemea upande mmoja na kusahau kwamba aliletwa duniani na watu wawili. Ubaguzi huu umeendelea kuwatafuna wazee wengi, wengi wao wakiishia kufa na kuzikwa na watu baki, lakini watoto na mke wake wanakula bata. Mtazamaji, wewe ni shahidi, bila shaka umewahi kuangalia na kugundua kuna familia ambazo zinaishi maisha haya. Mama akikosewa na mtoto anamuita baba amchape mtoto. Baba ukishamchapa mtoto anakuambia umewafunza adabu, lakini ukitoka anaanza kuambia watoto, unaona baba yenu hawapendi, mimi ndo maana huwa hata siwachapi, lakini baba yenu anawachapa fimbo. Wanawake wa namna hii wanafananishwa na kinyonga ambaye hubadilisha badilisha rangi, hana mwonekano mzuri, hana msimamo, na mbaya zaidi huwa wataki chuki binafsi zikae kwenye mioyo yao, huanza kuzipanda kwa watoto, na badala yake mambo huwa mabaya zaidi mpaka wazee hawa Hujikuta wanakufa katika uzee mbaya, uzee wa aibu. Unakuta mzee alisomesha akapambana, mtoto akafika mpaka hapo, mema yake yote yanafutwa na mama kwa kumjaza sumu mtoto. Mtoto anajazwa sumu, anajazika na anaambiwa mimi ndo mama yako, unisikilize vizuri. Matokeo yake mzee huyu anakuja kufa na presha kwa kutengwa na familia yake ambayo aliipambania kwenye ujana wake wote akiwa na nguvu, na leo hii hana nguvu, hana mtu wa kumwangalia hata mmoja. Hii ni mbaya sana, na kama unaifanya hivyo wewe mwanamke au wewe mtoto, rudi haraka sana ukatubu mbele za Mwenyezi Mungu na nenda kamwambie baba, ninakupenda. Baba hahitaji mali kwako, baba hahitaji mgao wa mshahara wako, anachohitaji ni upendo. Umtembelee basi, ili kusudi aone kwamba nilizaa watoto na unarudisha fadhila. Wengi wao wanajua upendo ni fedha tu, lakini hata ile kwenda kumwona mara kwa mara baba yako, unakula naye, unapiga naye story, kuna maswali ambayo atakuwa nakuuliza, mwanangu, unaendeleaje? Masomo yanaendaje? Umefikia wapi? Mzazi huwa anajisikia vizuri kuliko fedha yako. Maoni yako ni gani? Toa komenti yako, usisahau kusubscribe na kushare.